Kumwambia Bwana, mfalme mwema, mfalme mwema. Usinyamaze, usinyamaze. Sio wakati wa kunyamaza. Endelea kusema na Bwana, endelea kutamka maneno kwa Bwana. Yeye ni muweza yote, yeye ni ana nguvu, hajawahi kushindwa. Pokea utukufu wako Yesu. Inua sauti yako tena, mwambie Bwana ni mfalme mwema. Yeye ni mfalme mwema wa maisha yetu. Haleluya. Yeye ni mwaminifu kila wakati. Yeye ni mwenye nguvu na uweza. Anatawala maisha yetu kila siku. Ana nguvu, ana uweza, ana mamlaka. Enzi na utukufu ni vyake. Pokea, pokea, pokea Baba. Yesu tunakupa Bwana. Tunakupa Yesu.
Heshima, mamlaka, enzi, utukufu, utajiri ulioko mikononi mwako uliomkabidhi Yesu ili aje aufunue kwetu. Heshima na utajiri wa utukufu wako uko ndani ya Kristo Yesu ambaye ulitupa kama sadaka ya ukombozi wetu. Na kushukuru Mungu kwa kutukomboa kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, na damu hiyo inanena mema tangu siku ile ilipomwagika katika mlima Golgotha. Inanena ukombozi, urejesho, amani na furaha kwa wale waliokuwa wamekandamizwa, wameonewa, wamepita katika bonde la uvuli wa mauti, walionyang'anywa na kudhulumiwa haki zao. Mungu uliwakumbuka, na ndio maana ukatangaza ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, niweze kuwatoa walio magerezani, waliofungwa na mateka, kuwatangazia uhuru wao, na pia kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na huu ndio mwaka uliokubaliwa, ili wenye haki watakaposhinda wauone utukufu wako katika maisha yao. Asante Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo umeifanya kwa utukufu wako, kwa kila aliyehudhuria ibada hii na wale ambao watasikiliza kupitia redio. Baba, ninaomba wabariki na uwafungue masikio yao ya rohoni na macho yao ya rohoni, wapate kujua ya kwamba wewe ni Mungu mwema, mwaminifu, unayefanya mambo makubwa sana kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyoomba. Asante Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante Mungu kwa ajili ya viongozi ambao umewaweka kwenye madaraka na mamlaka, ingawa si mapenzi yetu, lakini mapenzi yako yatimie juu ya jambo lolote lililoko mbele yetu. Na pia naliombea kanisa la Tanzania lisimame, litangaze ukuu wako na lionyeshe nguvu zako, na nguvu ya udhihirisho ionekane kwa watumishi wako mbalimbali wanaoliitia jina la Yesu. Maana umesema kila aliitiaye jina la Bwana ataokoka. Baba, waponye watu wako, waokoe watu wako na uwatamie kwa amani yako. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Kama nilivyosema, tutakapomaliza mafundisho tutaombea mafaili ambayo yanarejesha vitu vya zamani. Sijui mnanielewa? Unajua hata masuala mazima ya ndoto ni mafaili yanazunguka. Sasa tunataka tufute hayo mafaili ili mafaili yawe mapya. Kuna neno linaitwa transition au kipindi cha mpito. Pengine somo langu lingezungumzia habari ya kipindi cha mpito. Haleluya. Unajua mwanadamu ana vipindi vingi anavyovipitia kwenye maisha yake. Sio ujumbe huo, nataka nieleze kitu. Kwa hivyo vile vipindi vya mpito vina mambo mengi tunayoyapitia. Ni kweli sio kweli? Kuna wakati mwingine unaugua au unauguliwa au wewe mwenyewe unakutana na changamoto zile tunaita transition period. Kwa ule muda wa vipindi vya mpito vinakuwa na mambo mengi ya kukuchanganya. Kama usipokaa vizuri, basi unaweza ukajikuta kile kipindi cha mpito kinakuangusha au kinakutoa kwenye mpango wa Mungu. Usitoke kwenye mpango wa Mungu katika vipindi vya mpito. Amen. Na leo tutajua ya kwamba Mungu Anatupenda. Sawa sawa. Mungu anafanyaje? Anatupenda. Ujumbe unasema ukimtumikia Yesu, Baba wa mbinguni atakuheshimu. Ukimtumikia Yesu, Baba wa mbinguni atafanyaje? Sasa tutaona namna gani tunaweza kuheshimiwa na Mungu. Amen. Kitabu cha Injili ya Yohana sura 12 mstari wa 26, na baadaye nitasoma mistari mingine ili tumalize ujumbe ambao uko mbele yetu. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Amen. Mtu akimtumikia nani? Baba, alafu atafanyaje? Atamheshimu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sasa basi hakuna hukumu juu yao, hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Twende kitabu cha Zaburi, Zaburi 103 mstari wa 12. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyotuhurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mambo matatu. Kwanza, tunapomtumikia Yesu, Baba wa mbinguni anatuheshimu. Lakini ili Baba atuheshimu na tumtumikie, ni lazima tumfuate alipo, na ndipo mtumishi wake atakapokuwepo. Na huyo mtumishi ni Roho wake Mtakatifu, sio mwemezi. Sio nani? Ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alipo yeye na Roho Mtakatifu yupo. Na ukishamfuata mahali alipo mtumishi wake, basi Baba wa mbinguni atakuheshimu. Tumesoma kitabu cha Warumi kinazungumzia habari ya sheria ya mauti ambayo imebeba dhambi na imebeba hukumu ya adhabu juu ya walio nje. Lakini wale walio ndani ya Kristo hawana hukumu tena ndani ya dhamiri zao au ndani ya mioyo yao, kwa sababu tayari Kristo alikwisha kubeba dhambi na laana ya dhambi kwenye mwili wake, Ili sisi tusiofuata mambo ya mwili, tukifuata mambo ya Roho, Mungu ataweka mbali nasi uovu wetu, mbali nasi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 103 inasema, kama mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo Bwana alivyoweka mbali uovu mbali nasi. Nini maana yake? Sisi tayari tumekwisha kombolewa na hatuhitaji kuhukumiwa na jambo lolote ndani ya nafsi zetu. Hakuna hukumu tena ya adhabu. Ukisikia dhamiri yako inakushtaki au inakuhukumu juu ya jambo lolote ulilolifanya, maana yake bado una tatizo. Hujaamini kwamba umeokolewa au umekombolewa. Hatuna sababu ya kuendelea kuyawaza mambo ya zamani kwenye mioyo yetu, wala kuyakumbuka mambo ya kale, wala kuyatafakari, kwa sababu Bwana ametufanya kuwa viumbe vipya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamefanyaje? Yamepita. Leo tunaitwa wana au watoto wa Mungu kwa sababu tumeliamini jina la mwana wake. Na kwa kuwa tumeliamini jina la mwana wake, tumepewa heshima ya kuitwa watoto wa Mungu. Na tunapoitwa watoto wa Mungu, hatuna sababu ya kuishi katika sheria za ulimwengu mwingine ambao haujatugharamia. Nataka niseme kitu ambacho labda hujakijua. Mimi hapa ni Mtanzania. Nikienda Marekani ninatawaliwa na sheria za nini? Na watu wa Tanzania au serikali ya Tanzania haiwezi kunifuata Marekani kunishtaki, kwa sababu sheria za Marekani hazifanani na sheria za Tanzania. Mtu yeyote anapotoka au anapovuka mipaka ya nchi yake akaenda kuishi nchi nyingine, anapata kimbilio au anapata hifadhi ya kuhifadhiwa hata kama alikuwa mhalifu, mpaka sheria za kimataifa zitengenezwe ili kuweza kumtoa mtu huyo. Kitabu cha Wakolosai wa kwanza sura ya 13 anasema, naye alituokoa akatuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, au ufalme wa nuru. Sisi sasa hakuna kitu kingine kinachoweza kutawala maisha yetu kiroho, kwa sababu tayari tumekubali kuhamishwa. Na kwa kuwa tumehamishwa, tuko nje ya nchi nyingine ya ufalme wa Mungu badala ya kuishi kwenye nchi ya ufalme wa giza. Hatutawaliwi tena na masuala ya dhambi, na wala sheria ya dhambi haitutawali, bali tunatawaliwa na sheria ya Roho wa uzima. Na huyu Roho wa uzima ndiye anayetufanya tuheshimiwe na Mungu, kwa sababu sheria zile za dhambi za Torati hazitupati tena na wala hazina nafasi tena kutawala maisha yetu. Sisi leo ni wana wa Mungu, na kwa kuwa tu wana wa Mungu tuna sauti moja ya kuliita jina la Baba. Tunapoliitia jina la Baba, Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Baba ataokoka. Na kuokolewa maana yake ni nini? Tunapokubali kuokoka, lazima tukubali kutawaliwa na sheria za ufalme wa nuru. Na ufalme wa nuru kazi yake ni kuhakikisha zina intervene au zinaingilia kati juu ya masuala mazima yaliyo kinyume na mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
Magonjwa hayatakutawala wewe, hukumu ya adhabu haitakutawala wewe, wala dhamiri yako haitakuwa inakushtaki kwa jambo lolote, kwa sababu wewe umekwisha hama na zile sheria zilizokuwa zikikushtaki, na wala yule mshtaki aliyekuwa anakushtaki kwa ajili ya makosa yako hana nafasi, kwa sababu uko nje ya mipaka ya sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa sisi ni wana wa Mungu, ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 anazungumza vizuri jinsi ambavyo adhabu tena haitatajwa juu yetu. Na ndio maana watu wengi wamechelewa kufanya mambo yao kwa sababu wanangojea hukumu ya adhabu. Leo kama umekwisha okoka, muombe Mungu akupe mafaili mapya ili uwe na mwanzo mpya katika mambo yako ambayo unayapanga.
Nitaishi na kutekeleza mipango yangu na nitafanikiwa katika kila ninachopanga. Biblia inasema utakusudia neno nalo litatendeka, nao na mwanga utaziangazia njia zako, na nadhiri yako utaiondoa. Kila unachokikusudia lazima kitimie au kifanyike, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu uliyehamishwa katika mipaka ya nchi nyingine ya kuonea, ya kuzuia, ya mikwamo, ya mabalaa na majanga ambayo yalikuwa unayaishi. Leo hatuishi katika sheria za kukandamizwa au sheria za kuonewa au sheria za kudhulumiwa. Sisi sio wadhulumiwa wala sio watu wa kuonewa tena. Sisi ni wana wa aliye juu, na kwa kuwa sisi ni wana wa aliye juu, lazima tujue haki zetu, na kwa kuwa tunajua haki zetu, lazima tutembee katika ufahamu kwamba tunaye Mungu ambaye ametukirimia jina lipitalo majina yote, na tunapoliomba au tunapolitia jina la Yesu linatutoa katika majanga ambayo waliokuwa wameyakusudia. Na mahali fulani amesema watakuangusha na utasema kuna kuinuka tena, maana Bwana ametuheshimu hata kama watatuangusha, hata kama watapanga mipango yoyote mibaya juu yako, bado Mungu yuko pamoja na wewe, shujaa mwepesi awezaye kuponya na kuokoa. Hata kuacha uendelee kuonewa na magonjwa, hata kuacha uendelee kuonewa na utasa, hata kuacha watesi wako wakusimange au wakudhihaki kwa sababu ya hali yako, hata kuacha uendelee kulia hapo chini, utainuliwa tena, utasimama tena, utaondoka tena, utafanya mambo mengine kwa upya tena. Ukimvumilia Mungu katika njia zake kama yeye alivyoahidi, maana yake kuna wakati mwingine utaanza kuinuka. Kuna vitu vingine vimekufa kwa sababu umechoka, umekata tamaa. Ukiangalia mazingira yanakukatalia, ukiangalia hali na jinsi mambo yanavyosomeka, na ukisikia watu wanavyosema, mambo haya yanavunja moyo. Usivunjike moyo kwa sababu ya yale ambayo unayapitia. Yuko Mungu anayeweza kukuinua jioni ya leo. Yuko Mungu ambaye anaweza akakufanya uanze mwanzo mpya. Na tunapokaribia kumaliza mwaka wa wenye haki washindapo, tunataka kuona utukufu wa Mungu ukizidi zaidi. Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu zaidi kuliko ule wa mwanzo. Ulivyoanza mwaka na unavyokwenda kumaliza mwaka sivyo utakavyokuwa kesho. Kesho yako ni nyingine. Hautakuwa na kesho ya kulia, hautakuwa na kesho ya maombolezo, hautakuwa na kesho ya msiba. Misiba inakwenda kukoma kwenye maisha yako. Leo Mungu ameona machozi yako, umelia sana. Kulia kwako kumemfanya Mungu akae attention kukuangalia, mwanangu kwa nini analia? Na sasa anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Usihukumiwe na jambo lolote katika dhamiri ya moyo wako, na usiruhusu dhamiri yako ikushtaki kwa sababu ya makosa unayoyafanya. Mtoto anapofanya makosa huwa hawamkati mikono wala hawamkati makalio, ila wanamuacha na kumpa uchi ili akue. Na Mungu anapenda tukue, tuongezeke, tusibaki tunalialia kama watoto. Mungu hapendi kuongoza watoto, anataka waliokuwa. Na Mungu anataka kuona wenye fikra sahihi ambao wanajua kwa nini Mungu ameweka katika nchi hii ili waweze kutawala kwa niaba yake. Mungu hajakuweka uwe mtu wa hasara, Mungu amekuweka uwe faida kwa ajili ya ufalme wake. Mungu akikuongeza akakuheshimisha, maana yake utukufu wake utaonekana kwenye maisha yako, na mahali unapoishi watu watamuona Mungu wako, na wataona ukuu wako, wataona ukuu wake, na wataona jinsi Mungu alivyokutukuza. Na leo Mungu anaenda kukutukuza juu ya waliokuwa na kudharau. Mungu atakuinua kutoka katika dharau. Mungu atakuinua katika kunyanyaswa. Mungu atakuinua katika kukataliwa. Mungu atakuinua katika uchache. Mungu atakupa wingi na uheri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ni lazima tujue kwamba sisi tumeshakombolewa. Amini kabisa, mimi nimekombolewa. Sema nimekombolewa. Kama umekombolewa na fikra zako zikombolewe. Na ndio maana tunahitaji kudelete mafaili yaliyoko ndani ya kichwa chako yanayokukumbusha mambo ya zamani, na unaingia bado unatembea na matatizo Unajua, wewe nikwambie, usimkosoe Mungu. Hata kama unapitia kwenye changamoto, hizo changamoto ni njia sahihi ya kufanya ufikiri vizuri. Biblia inasema mpatwapo na mambo mabaya, kaa chini ufikiri. Kufikiri ndiko kunaleta suluhisho la matatizo yako. Na ukipata tatizo usimwambie namwachia Mungu. Fikiri. Mwambie jirani yako fikiri vizuri. Mwambie fikiri vizuri. Afanyeje? So solution sio kujichubua uso. Solution sio kwenda Carolite. Unatakata kwa sababu una amani moyoni mwako, una furaha moyoni mwako, na unamjua Mungu, na ndivyo mema yanavyokujia. Kwa sababu ya kumjua Mungu, mema yanakuja. Sio Carolite inaweza kuleta mema. Binti mmoja wa Kihehe alichumbiwa na mzungu, alikuwa mweusi. Sasa mzungu akamwachia pesa, akamwambia nikija tunakuja kufanya sherehe. Sasa amefika airport ili apokelewe na mchumba wake, anakutana na sura nyingine, kakutana zeruzeru. Mzungu akasema, mimi sijachumbia zeruzeru, namtaka mweusi. Wakaenda mpaka nyumbani kwao, yule mzungu akimwangalia anataka kukimbia, huyu ndio nilioa au nilichumbia? Akamwambia baba mkwe wake, ndoa imevunjika, sioi tena, kwa sababu mimi nilichumbia mweusi, huyu amejibadilisha. Usikubali kujibadilisha, kubali Mungu akubadilishe. Utaharibu mambo yako, utaharibu njia za Mungu, utaharibu mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Usitumie akili yako wala usitegemee akili yako kupata mafanikio. Mafanikio yatakuja ili mradi ufanye kazi halali. Kazi ziko kazi halali ambazo kila mtu akizifanya lazima zilete matokeo, ili mradi ukubali kutokulala. Na juzi niliwaambia sisi wa Afrika tunakula sana, tunalala sana, tunaongea sana. Ukipata tatizo unataka watu wote wajue matatizo yako hapa mjini. Ukifukuzwa kazi lazima utembee kuambia watu jinsi ulivyofukuzwa kazi. Wakileta chakula, hata kama hujafanya kazi, unataka ule mpaka kiishe, wenzio wasile. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanalala mpaka saa 4. Saa 2 wameshalala, saa 4 wanaamka. Na anaamka anapiga na mswaki na anakunywa na chai, hajafanya kazi. Tusiongee sana. Tuongee maneno machache, tufikiri sana. Na Mungu aweze kubariki mawazo yetu. Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Kwa nini? Yale tunayoyaongea yanaweza yakatunajisi, kwa sababu Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo wake mtu. Yale unayoyaongea ndiyo maisha yako, yale unayoyawaza ndiyo maisha yako, yale unayoyakiri ndiyo yatakayokuwa. Ongezea.
Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukienda Zanzibar pengine haifanyi kazi. Ukienda Zanzibar tu sheria ya huku haifanyi. Ukienda Zanzibar, polisi wa Zanzibar wanaongea pole pole pole, wanambembeleza mpaka mhalifu huku kitema bra wanakutema kweli kweli. Zanzibar unabembelezwa, yahe tumeiba. Hey, na akikamatwa Mzanzibari wanasema huu mtihani, mtoto wa Mzanzibari mtihani wa Mbara, piga mhalifu huyu. Sheria inabadilika kwa Mbara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inaposema tumehamishwa, ina maana kwamba sisi hatutawaliwi tena na sheria za mauti, dhambi na nini na mauti, wala mawazo yako hayawezi kuwa yanafikiria juu ya dhambi. Sasa hivi unafikiria vitu vizuri vingine vya kukusaidia. Unawaza kazi, unawaza mipango, unawaza jinsi utakavyofungua kiwanda, duka, shamba utakavyolima. Kama tunafanya maandalizi ya mashamba sasa hivi, unawaza safari kwamba nikienda nikutane na mtu fulani niweze kupata mchongo wa maisha. Unawaza mambo mazuri, kwa sababu sheria ya dhambi na mauti haitutawali, kwa sababu hatuwazi kufa. Tunawaza kupata maendeleo, tunawaza kupata mafanikio, tunawaza kuzaa na kuongezeka ili tupate kile cha kuwasaidia watoto wetu na tuweze kuwaachia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sheria za nyuma zilikuwa zinatukandamiza na zikituhukumu kwamba sisi ni wafungwa. Mfungwa anapoachiliwa haitwi tena mfungwa, anavaa tena rangi ya karoti, anavaa tena nguo ya karoti, anavaa raia kama raia wa kawaida, na wala huwezi kumgundua kama alikuwa mfungwa. Mjanielewa bado? Ni kweli sio kweli? Kwa mfano, kuna manesi hapa, kuna manesi wanaofanya hospitali wanavaa uniform nyeupe, wengine wanavaa sijui za nini. Unaweza kuja nazo kanisani? Anauliza. Polisi anaweza akaja na uniform hapa? Ataiacha nyumbani kwa sababu haimruhusu kuingia humu na uniform. Labda kama amekuja kumlinda kiongozi, amekuja kuabudu hapa, huyo ataruhusiwa kwa sababu sheria imemruhusu kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yoyote yaliyokuwa kwenye ulimwengu wa giza hayawezi kukandamiza biashara yako. Ukikubali kuhama na biashara yako, ulivyohamishwa uhamishwe na mfumo wa uchumi wako, mfumo wa maisha yako, uhamie huku ambapo kuna assurance, hakika ya maisha, kuna usalama wa maisha, kuna amani katika maisha, kuna furaha katika maisha, ndiko unapata ukimbilio. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada na nguvu upatikanao tele wakati wa mateso. Tunapoteseka, msaada unainuliwa, nguvu zinapatikana ili kututoa kwenye hiyo shida. Shida haitatawala tena mfumo wa maisha yako, wala matatizo hayatachukua mfumo wa maisha yako, kwa sababu yuko anayechukua shida. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Pumziko liko kwa Yesu. Yesu ndiye anaweza kutupumzisha na mawazo manyonge, mawazo ya kuonewa, mawazo ya kukandamizwa. Hutakandamizwa tena fikra zako wala mawazo yako wala mfumo wako wa maisha, na utakuwa na msongo wa mawazo, utakuwa na msongo wa maisha. Epuka kuwaza vibaya juu ya Mungu. Waza juu ya Mungu aliyekukomboa. Yesu anasema mtu akinifuata na anitumikie, na akinitumikia, alipo nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu alipo. Kwa hiyo sisi tukisha kubali kuokolewa, tukisha kubali kuokolewa, tumfuate yeye, tumtumikie yeye ili atuhudumie na Baba wa mbinguni apate kututukuza. Ndio maana ya kutuheshimisha.
Mungu asawazishe mahali palipoparuza, kwa sababu wewe ni